Ajili ya yeye kufanya yeye, lakini kwa mimi aliyefungua hiyo akaunti sio mimi, aliyesema sio mimi pia sio mimi. Wewe unasema sio mimi, sio mimi. Yeah.
Wanakusingizia tu. Pengine Aisha, baada ya hiyo kutoka kwamba ni sheria ya makosa ya mtandao, mambo yako inaonekana kwa hivi, pengine unachukua hatua gani za kisheria dhidi ya
Sichukue hatua yoyote kwa sababu kuna muda unamwachia Mungu akupiganie. Vita ingine ni kali sana, haiwezi peke yako. Kwa hata hii vita niliwaambia wadogo
Zangu wafunge siku 3, na wakawa wanafunga siku 3, nia na madhumuni ni mkabidhi Mwenyezi Mungu aliyeanzisha kwamba huyu ni Isha, basi lipo atakalolikuta, kama sio leo, kesho akhera, ila itamkuta yoyote aliyehusika, sio alotazama. Mlotizama, Mungu awabariki sana.
Na wewe pia umetizama.
Mimi nilitizama kwa maana tena, yani kwanza alinitizamisha kwa bahati mbaya. Unaona hii hapa, hii hapa, hii hapa ndio, hebu rudisha, ndio hii nasoma mimi. Sasa huyu mbona sio mimi? Mimi mwenyewe ni mtu tu alikuwa nayo kwenye kuna nini sijui inaitwa Bongo Connection, sijui Insta Connection, sijui kitu gani, sijui I don't know, lakini hivyo nimeonyeshwa.
Watu wawili wawili duniani.
Hakuna cha yule dada hajafanana na mimi. Kwa maana yeye ndo karusha. Nimemuhisi yeye. Okay. Ndio maana nasema mimi ni mtu ambaye kwanza naamini sana katika mipango ya Mungu. Kwa hiyo siwezi kusema kwa nini imetokea hivi baada ya siku chache ni mimi nilivyoachana na yeye. Inawezekana huyo mtu alishaiweka siku nyingi, lakini imekuja kuvuma zaidi baada ya mimi kuwa nimeachana na jamaa. Lakini hainiathiri chochote isipokuwa niliumia kama mwanadamu kwamba unatajwa jina lako, na inawezekana pengine nisingeongea binti yangu angerudi, kwa sababu binti yangu anafunga shule kesho kutwa, anarudi uraiani kwa sababu anasoma boarding. Akirudi uraiani anamiliki simu. Inawezekana alishatumiwa na marafiki zake au kuambiwa chochote, kwa hiyo anaweza akaona kumbe mamangu ndo mpumbavu kiasi hichi. Kwa hiyo na mimi nilijaribu kutaka kujitakasa, na ndio maana nawatuma nyinyi mnisaidie kunitakasa, ili hata huyu ambaye atakuwa anakazana kusema kwamba ni Isha, basi watu waseme kwamba huyu sio yeye, kwa vigezo ambavyo nimevitoa, kwamba kuna connection nyingine.
Lakini kujazia hapo hapo, sasa hivi kumekuwa na kasumba fulani, hasa sana mtandao wa TikTok. Nyie watu maarufu mmekuwa mkizushiwa vitu tofauti tofauti. Kwa mfano mambo ya vifo, tumeona juzi kati, tumeona wameandikwa sijui RIP MNPhD, mara RIP Mzee Yusuf na nini. Kwenye hilo hilo la Bro, nadhani kuna namna unaweza kuizungumzia ama kufuatilia mamlaka husika, kwa maana kwamba TCRA na vitu kama hivyo.
Yaani unajua kuna kitu naweza kaa ni kweli ni msanii na kuna vitu natakiwa nivifanye, lakini inawezekana kuna vingine sijui mwanzo wake vinaanzia wapi. Kwa mfano, kuna watu wapo Mwanza, jinsi kwanza mitandao ina nguvu sana. Naweza kusema nyinyi mna nguvu sana, kwa maana kwamba mkiamua kukipeleka kitu mbele, mnakipeleka kwa haraka sana. Mtu anaweza akakosa pesa ya kula, lakini hawezi kukosa hela ya bando. Iwe isiwe, bando lazima awe nalo. Sasa kupitia mitandao tunaweza kuwaelimisha jamii. Sisi kama wasanii tunapenda, baadhi yetu tunapenda kuzungumza kitu ili mtu akielewe, na kama akielewe tunafanya nini? Tunaenda kwenye mitandao kuzungumza. Mtu mwingine anakwenda kinyume na vile ambavyo inatakiwa. Sasa kwa mimi uelewa wangu, ukiniambia sasa hivi naanza ama nianze wapi, kiukweli utanichanganya. Alafu tayari nishavurugwa. Yaani I don't know wapi haswa natakiwa kuanzia kwenye kuandika. Yeah? Mi management mimi mwenyewe, uelewe kama boss kavurugwa. Manager mimi mwenyewe, msanii mimi mwenyewe, naimba mwenyewe na kuitikia mwenyewe. Vyombo tu tunapigiwa.
Swali hapa hata picha nalisoma, kwa nini unaogopa kuchukua hatua kwenda
Sijasema naogopa, sio kama naogopa my dear, siogopi, isipokuwa sijui namna ya kuanza, kwa sababu hataki niuliza huo labda sasa kwanza nika download huo mtandao niwe nao, then nimfollow huyo mtu ili niwe na nini. Lakini point yangu ni kwamba siwezi kupigana na kila vita. Kuna vita nyingine Mungu tu anakulipia.
Hata wewe kuna mtu anakuchukia pembeni, Mungu hampi riziki kwa sababu ya kuchukia tu wewe, sababu anakuchukia mtu ambaye wewe humchukii, lakini kukosa kwake kula peke yake ni tayari Mungu kwa ajili ya yeye kufanya yeye. Lakini kwa mimi aliyefungua hiyo akaunti sio mimi, aliyesema sio mimi pia sio mimi. Wewe unasema sio mimi, sio mimi. Yeah.
Wanakusingizia tu.
Lakini Aisha, baada ya hiyo kutokea kwamba ni sheria ya makosa ya mtandao mambo inaonekana kwa hivi, pengine unachukua hatua gani katika sheria dhidi
Sichukue hatua yoyote kwa sababu kuna muda unamwachia Mungu akupiganie. Vita nyingine ni kali sana, haiwezi peke yako. Kwa hata hii vita niliwaambia wadogo zangu wafunge siku 3, na wakawa wanafunga siku 3. Nia na madhumuni ni mkabidhi Mwenyezi Mungu aliyeanzisha kwamba huyu ni Isha, basi lipo atakalolikuta, kama sio leo, kesho akhera, ila litamkuta yoyote aliyehusika, sio alotazama. Mlotazama, Mungu awabariki sana.
Na wewe pia umetizama.
Mimi nilitizama kwa maana tena, yani kwanza alinitizamisha kwa bahati mbaya. Unaona hii hapa, hii hapa, hii hapa ndio, hebu rudisha, ndio hii nasoma mimi. Sasa huyu mbona sio mimi? Mimi mwenyewe ni mtu tu alikuwa nayo kwenye kuna nini sijui inaitwa Bongo Connection, sijui Insta Connection, sijui kitu gani, sijui I don't know, lakini hivyo nimeonyeshwa.
Watu wawili wawili duniani.
Hakuna cha yule dada hajafanana na mimi.
Video imetokea siku chache baada ya kuachana.
Kwa maana yeye ndo karusha. Nimemuhisi yeye. Okay.
Kwa nini imetokea siku chache baada ya
Ndio maana nasema mimi ni mtu ambaye kwanza naamini sana katika mipango ya Mungu. Kwa hiyo siwezi kusema kwa nini imetokea hivi baada ya siku chache ni mimi nilivyoachana na yeye. Inawezekana huyo mtu alishaiweka siku nyingi, lakini imekuja kuvuma zaidi baada ya mimi kuwa nimeachana na jamaa. Lakini hainiathiri chochote isipokuwa niliumia kama mwanadamu kwamba unatajwa jina lako, na inawezekana pengine nisingeongea binti yangu angerudi, kwa sababu binti yangu anafunga shule kesho kutwa, anarudi uraiani kwa sababu anasoma boarding. Akirudi uraiani anamiliki simu. Inawezekana alishatumiwa na marafiki zake au kuambiwa chochote, kwa hiyo anaweza akaona kumbe mamangu ndo mpumbavu kiasi hichi. Kwa hiyo na mimi nilijaribu kutaka kujitakasa, na ndio maana nawatuma nyinyi mnisaidie kunitakasa, ili hata huyu ambaye atakuwa anakazana kusema kwamba ni Isha, basi watu waseme kwamba huyu sio yeye, kwa vigezo ambavyo nimevitoa, kwamba kuna connection nyingine.
Lakini kujazia hapo hapo, sasa hivi kumekuwa na kasumba fulani, hasa sana mtandao wa TikTok. Nyie watu maarufu mmekuwa mkizushiwa vitu tofauti tofauti. Kwa mfano mambo ya vifo, tumeona juzi kati, tumeona wameandikwa sijui RIP Hemedi PhD, mara RIP Mzee Yusufu na nini. Kwenye hilo hilo la Bro, nadhani kuna namna unaweza kulizungumzia ama kufuatilia mamlaka husika, kwa maana kwamba TCRA na vitu kama hivyo.
Yaani unajua kuna kitu naweza kaa ni kweli ni msanii na kuna vitu natakiwa nivifanye, lakini inawezekana kuna vingine sijui mwanzo wake vinaanzia wapi. Kwa mfano, kuna watu wapo Mwanza, jinsi kwanza mitandao ina nguvu sana. Naweza kusema nyinyi mna nguvu sana, kwa maana kwamba mkiamua kukipeleka kitu mbele, mnakipeleka kwa haraka sana. Mtu anaweza akakosa pesa ya kula, lakini hawezi kukosa hela ya bando. Iwe isiwe, bando lazima awe nalo. Sasa kupitia mitandao tunaweza kuwaelimisha jamii. Sisi kama wasanii tunapenda, baadhi yetu tunapenda kuzungumza kitu ili mtu akielewe, na kama akielewe tunafanya nini? Tunaenda kwenye mitandao kuzungumza. Mtu mwingine anakwenda kinyume na vile ambavyo inatakiwa. Sasa kwa mimi uelewa wangu, ukiniambia sasa hivi naanza ama nianze wapi, kiukweli utanichanganya. Alafu tayari nishavurugwa. Yaani I don't know wapi haswa natakiwa kuanzia kwenye kuandika. Yeah? Mi management mimi mwenyewe, uelewe kama boss kavurugwa. Manager mimi mwenyewe, msanii mimi mwenyewe, naimba mwenyewe na kuitikia mwenyewe. Vyombo tu tunapigiwa.
Swali hapa hata Twitter nalisoma, kwa nini unaogopa kuchukua hatua kwenda
Sijasema naogopa, sio kama naogopa my dear, siogopi, isipokuwa sijui namna ya kuanza, kwa sababu hataki niuliza huo labda sasa kwanza nika download huo mtandao niwe nao, then nimfollow huyo mtu ili niwe na nini. Lakini Pointi yangu ni kwamba siwezi kupigana na kila vita. Kuna vita nyingine Mungu tu anakulipia. Hata wewe kuna mtu anakuchukia pembeni, Mungu hampi riziki kwa sababu ya kuchukia tu wewe. Sababu anakuchukia mtu ambaye wewe humchukii, lakini kukosa kwake kula peke yake ni tayari Mungu kwa ajili ya yeye kufanya yeye. Lakini kwa mimi aliyefungua hiyo akaunti sio mimi, aliyesema sio mimi pia sio mimi. Wewe unasema sio mimi, sio mimi. Yeah.
Wanakusingizia tu.
Inaisha baada ya hiyo kwamba ni sheria ya makosa mtandao ambapo inaonekana kwa hii. Pengine unachukua hatua gani katika sheria?
Sichukue hatua yoyote kwa sababu kuna muda unamwachia Mungu akupiganie. Vita nyingine ni kali sana, haiwezi peke yako. Kwa hata hii vita niliwaambia wadogo zangu wafunge siku 3. Na wakawa wanafunga siku 3, nia na madhumuni ni mkabidhi Mwenyezi Mungu. Aliyeanzisha kwamba huyu ni Isha, basi lipo atakalolikuta, kama sio leo kesho akhera. Ila itamkuta yoyote aliyehusika, sio alotazama, mlotazama Mungu awabariki sana.
Na wewe pia umetizama.
Mimi nilitizama kwa maana tena, yani kwanza alinitizamisha kwa bahati mbaya. Unaona hii hapa ndio, hebu rudisha, ndio hii nasoma mimi. Sasa huyu mbona sio mimi? Mimi mwenyewe ni mtu tu alikuwa nayo kwenye kuna nini sijui inaitwa Bongo Connection, sijui Insta Connection, sijui kitu gani, sijui I don't know, lakini hivyo nimeonyeshwa.
Watu wawili wawili duniani.
Hakuna cha yule dada hajafanana na mimi. Kwa maana yeye ndo karusha. Nimemuhisi yeye. Okay. Ndio maana nasema mimi ni mtu ambaye kwanza naamini sana katika mipango ya Mungu. Kwa hiyo siwezi kusema kwa nini imetokea hivi baada ya siku chache ni mimi nilivyoachana na yeye. Inawezekana huyo mtu alishaiweka siku nyingi, lakini imekuja kuvuma zaidi baada ya mimi kuwa nimeachana na jamaa. Lakini hainiathiri chochote isipokuwa niliumia kama mwanadamu kwamba unatajwa jina lako, na inawezekana pengine nisingeongea binti yangu angerudi, kwa sababu binti yangu anafunga shule kesho kutwa, anarudi uraiani kwa sababu anasoma boarding. Akirudi uraiani anamiliki simu. Inawezekana alishatumiwa na marafiki zake au kuambiwa chochote, kwa hiyo anaweza akaona kumbe mamangu ndo mpumbavu kiasi hichi. Kwa hiyo na mimi nilijaribu kutaka kujitakasa, na ndio maana nawatuma nyinyi mnisaidie kunitakasa, ili hata huyu ambaye atakuwa anakazana kusema kwamba ni Isha, basi watu waseme kwamba huyu sio yeye, kwa vigezo ambavyo nimevitoa, kwamba kuna connection nyingine.
Lakini kujazia hapo hapo, sasa hivi kumekuwa na kasumba fulani, hasa sana mtandao wa TikTok. Nyie watu maarufu mmekuwa mkizushiwa vitu tofauti tofauti. Kwa mfano mambo ya vifo, tumeona juzi kati, tumeona wameandikwa sijui RIP Hemedi PhD, mara RIP Mzee Yusufu na nini. Kwenye hilo hilo la Go, nadhani kuna namna unaweza kulizungumzia ama kufuatilia mamlaka husika, kwa maana kwamba TCRA na vitu kama hivyo.
Yaani unajua kuna kitu naweza kaa ni kweli ni msanii na kuna vitu natakiwa nivifanye, lakini inawezekana kuna vingine sijui mwanzo wake vinaanzia wapi. Kwa mfano, kuna watu wapo Mwanza, jinsi kwanza mitandao ina nguvu sana. Naweza kusema nyinyi mna nguvu sana, kwa maana kwamba mkiamua kukipeleka kitu mbele, mnakipeleka kwa haraka sana. Mtu anaweza akakosa pesa ya kula, lakini hawezi kukosa hela ya bando. Iwe isiwe, bando lazima awe nalo. Sasa kupitia mitandao tunaweza kuwaelimisha jamii. Sisi kama wasanii tunapenda, baadhi yetu tunapenda kuzungumza kitu ili mtu akielewe, na kama akielewe tunafanya nini? Tunaenda kwenye mitandao kuzungumza. Mtu mwingine anakwenda kinyume na vile ambavyo inatakiwa. Sasa kwa mimi uelewa wangu, ukiniambia sasa hivi naanza ama nianze wapi, kiukweli utanichanganya. Alafu tayari nishavurugwa. Yaani I don't know wapi haswa natakiwa kuanzia kwenye kuandika. Yeah? Mi management mimi mwenyewe, uelewe kama boss kavurugwa. Manager mimi mwenyewe, msanii mimi mwenyewe, naimba mwenyewe na kuitikia mwenyewe. Vyombo tu tunapigiwa. Sijasema naogopa, sio kama naogopa my dear, siogopi, isipokuwa sijui namna ya kuanza, kwa sababu hataki niuliza huo labda sasa kwanza nika download huo mtandao niwe nao, Then nimfollow huyo mtu ili niwe na nini. Lakini pointi yangu ni kwamba siwezi kupigana na kila vita. Kuna vita nyingine Mungu tu anakulipia. Hata wewe kuna mtu anakuchukia pembeni, Mungu hampi riziki kwa sababu ya kuchukia tu wewe. Sababu anakuchukia mtu ambaye wewe humchukii, lakini kukosa kwake kula peke yake ni tayari Mungu.